Kupatikana kwa kituo hiki ambacho kimegharimiwa na serikali ya Tanzania kwa gharama ya milioni 500 kimeweza sana kuhamasisha wananchi kuweza kupata huduma hizi kwa ukaribu zaidi. Kwa ujumla wake kinahudumia tarafa ya Mtimbira yenyewe, lakini kwa sababu ya mazingira hiki na jiografia, kituo hiki cha Mtimbira pia kinahudumia maeneo ya jirani na wilaya ya Ulanga, maeneo ya Iragua pamoja na Lupiro.
Kwa tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa jitihada ambazo wamezionyesha katika kufanikisha ujenzi wa jengo hili ambalo kweli kimsingi sasa hivi linatusaidia sana na wananchi wamefurahia sana na wamefarijika sana kupata jengo hili. Lakini sambamba na jengo hili kukamilika kwa asilimia karibu 100, tunapenda pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa kutupatia madawa. Sasa hivi tuna madawa ya kutosha, kama vilivyokuwa mmepita mmeona kwenye store yetu madawa, tunayo madawa ya kutosha kinyume na siku za nyuma. Siku za nyuma hali ilikuwa si nzuri sana, ilifikia kipindi hata kituo cha afya chetu cha Mtimbira kilikuwa kinakwenda kuomba dawa kwenye zahanati. Lakini sasa hivi tuna dawa za kutosha kiasi kwamba upungufu wa dawa tumekabiliana nao na wananchi wanapata huduma katika mazingira yaliokuwa salama.
Tunatoa huduma za wagonjwa wa ndani na wagonjwa wa nje. Wagonjwa wa nje kwa siku tunapata wastani wa wagonjwa 118 sawa na wagonjwa 3,351 kwa mwezi, ambapo kwa miezi 12 iliyopita tulipata wagonjwa 42,607. Kuwepo kwa majengo haya mapya kumeleta mtiririko mkubwa wa watu kufuata huduma hapa, kwa sababu kila mgonjwa akifika anapata huduma anayostahili kuipata.
Na kituo hiki ndio kituo cha afya pekee ambacho kinatoa huduma za upasuaji na huduma za dharura.